Kwa hiyo tunawashukuru sana India kwa ushirikiano, lakini kwenye ile eneo la afya, ninyi ni mashahidi, wa Tanzania wengi sana wanaenda kutibiwa India, na pamoja na kwamba kuna mashirikiano ya hapa na pale, kwa maana ya kwamba wakati mwingine madaktari kutoka India wanakuja hapa kushirikiana na madaktari wetu kwenye hizo hospitali zetu kubwa kama Muhimbili, wanafanya hapo upasuaji na baadaye wanaondoka. Lakini leo tumezungumza mashirikiano zaidi kwenye hilo eneo la afya, kwa sababu tunafahamu si Watanzania pekee wanaoenda kwa ajili ya matibabu India, wanaenda na wengine wa nchi jirani. Kwa hiyo leo tumezungumza kuhusu mahusiano ya karibu kwenye hili eneo la afya ili teknolojia ya matibabu na pia madaktari kutoka India waweze kutengeneza mazingira ambayo Tanzania itatumika kama kitovu hata kwa nchi jirani. Kwa hiyo mambo mengi tumezungumza pia mambo ya kushirikiana katika utamaduni wetu, katika utalii, na yeye atapata nafasi ya kutembelea baadhi ya hivyo vivutio vyetu vya utalii, ataenda Serengeti. Kwa hiyo tunaamini atakaporejea India atakuwa balozi mzuri wa Tanzania. Lakini nimetaja baadhi ya miradi kwa upande wa Tanzania bara, Tanzania Zanzibar pia India wanafanya vizuri, wana mashirikiano mazuri sana, na mojawapo ni hilo eneo la maji. Kuna mradi mkubwa pia upande wa Zanzibar unatekelezwa kwa fedha hizo ambazo zimetoka India. Kwa mashirikiano ni mazuri kwa pande zote mbili za muungano, na hata leo tulipokutana na Mheshimiwa Spika kutoka Lok Sabha India, tulikuwa na spika pia kutoka Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo tumepata nafasi ya kuzungumza naye.
Service sector के अंदर, टेक्नोलॉजी के अंदर, एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर, एजुकेशन सेक्टर के अंदर और विशेष रूप से हेल्थ के सेक्टर में व्यापक रूप से निवेश करेगा, ताकि आने वाले समय के अंदर तंजानिया और भारत के जो बहुत पुराने गहरे व्यापारिक और औद्योगिक रिश्ते हैं उनको मजबूत कर सकें। हिंद महासागर के कारण भी लंबे समय से भारत और तंजानिया में व्यापार निवेश भारत की जनता यहाँ के व्यापारी करते आए। इस संसदीय दौरे से।